Wa CHADEMA mkoa wa Mbeya, nini tunakwenda kufanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ndio jambo la msingi ambalo limetukutanisha siku ya leo. Tunakwenda kupanga mipango ambayo itakuwa ni dira yetu sisi kama chama kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote mnajua sisi kama CHADEMA mkoa tumezunguka takribani majimbo yote tukifanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kuna utayari mkubwa na wananchi wanasubiri kwa hamu kuona ni kwa namna gani wanashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo leo kama mnavyoiona hii timu ya kikao hichi cha Baraza la Mashauriano mkoa, tumekuja tukiwa tuna ajenda nyingi, lakini ajenda mojawapo mahususi ambayo tunataka pia dunia ijue ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, tuko serious sana. Ikumbuke mwaka 2019 sisi kama CHADEMA tuliingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa bahati mbaya uchaguzi ule ulikuwa ni batili na baadaye chama kiliamua kujiondoa rasmi na hatukushiriki uchaguzi ule, jambo ambalo tulitegemea serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi wangeona aibu ya kutoendelea na ule uchaguzi na kukaa kwa pamoja kurekebisha yale yaliyokuwa makosa, lakini kwa sababu hawa watu wamezoea kula bila kunawa, walifanya ule uchaguzi peke yao, wakapitisha wale wenye viti bila kupingwa. Sasa binafsi kama kiongozi wa mkoa, kuna mambo machache napenda kuzungumza kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mambo mengi sana ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM wanaendelea kuyafanya ambayo kimsingi yamekuwa ni tishio kubwa sana kwa wananchi kutokuwa na imani na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mambo hayo ni kama mambo ya utekaji. Mambo ya utekaji yanayoendelea ni jambo au mkakati muhimu sana wa serikali ya CCM unayoyafanya, ambayo tukiamini kazi yao kubwa na malengo yao ni kuwatia Watanzania hofu, waogope kushiriki uchaguzi wa mtaa wa serikali za mtaa, waogope kuendelea kupigania haki zao. Masuala yanayoendelea ya utekaji nchini, na mnakumbuka na mnajua wote kwamba hata mkoa wa Mbeya kuna kijana mpaka leo amepotea, hajulikani alipo. Kwa hiyo pamoja na yote yanayoendelea, ninaamini ni kuwatia hofu wananchi waendelee kuamini kwamba mwaka huu tutakuwa hatuna tena uchaguzi. Matokeo yake serikali imejiandaa kuiba uchaguzi au kukimbia na uchaguzi kama walivyofanya kwenye mwaka wa uchaguzi uliopita mwaka 2019. Na hii tunaamini masuala yote yanayoendelea ikiwemo kauli za viongozi wa serikali za kujisema wenyewe, ninaamini ni Mungu anawaumbua, maana hawana nia njema. Kauli ya Nape hatukuipuuza aliposema kwenye uchaguzi wanajua namna ya kuiba uchaguzi, hatukuipuuza hata kidogo. Na jana tumesikia kauli ya DC Olongido ambaye wamemtumbua akieleza mipango michafu ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali huwa wanaifanya wakati wa uchaguzi. Wanaiba, wanateka, wanatesa, na ndio maana tunakuwa na kila sababu ya kusema hata mazoezi yanayoendelea ya utekaji ambayo yanafanywa na serikali hii kwa sababu haiwezi kutoka, tunaamini ni mkakati wao. Sasa tunajiandaeje au tumejiandaeje? Sisi kama wana Mbeya, nimezungumza mahali popote pale, kama itatokea kuna mahali kiongozi wetu kwa mikakati ya uchaguzi uliopita atapita mahali popote akakatwa jina lake na kutokuwa mgombea, hatutakubali. Aidha tutanyofoa huyo mtendaji ambaye anataka kutuharibia kupata kiongozi halali, yeye ndio anyofoke asiwepo kwenye ofisi yake, lakini sio mwenyekiti aliyeteuliwa na CHADEMA kugombea akatwe jina lake. Lakini jambo la pili tumesema kwa sababu mazingira yameshaonekana sio rafiki kwa ajili ya uchaguzi na mazingira yametubana ya kufanya shughuli za kisiasa, sisi tumejiandaa kwenda kwenye majimbo yote kuhakikisha tunaandaa wagombea kila mtaa, kila kitongoji, kila kijiji cha mkoa wa Mbeya, kuhakikisha hakuna nafasi ya kiongozi yoyote ambaye atapita bila kupingwa. Na kwa hili tumezungumza na viongozi wenzetu kwa kauli ya mwenyekiti Mbowe, yoyote ambaye atakubali jimbo lake au mtaa wake ukapita bila kupingwa, otherwise aachie hiyo nafasi. Na tuko serious na hili kwa sababu tumaini pekee la Watanzania ni CHADEMA. Tumaini pekee la Watanzania ni kupata viongozi wanao wachagua wao wenyewe. Watanzania wamechoka, ikiwepo Watanzania wa Chama cha Mapinduzi. Watu wanaongea, tumefanya kazi kubwa ya kufanya tafiti, watu kiu yao ni kuona demokrasia inatamalaki. Sasa kwa sababu demokrasia inakanyagwa ndani ya taifa letu wenyewe, hatutakubali mara hii.
Hatutakuwa wazembe. Uchaguzi huu sisi tumeuchukulia, aidha tuendelee kuishi au wote tufe, ili watawale wenyewe wakitawala pamoja na makaburi yetu. Hatutakubali, hatutakubali. Sisi tutakuwa sio watu wa kwanza kufa kwa ajili ya kupigania haki. Kuna watu wengi wamekufa kwa ajili ya kupigania haki. Kuna kipindi cha zama za giza watu wengi walipoteza maisha kwa ajili ya kusimamia ukweli, ukweli ambao utakwenda kuusimamia. Tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki. TAMISEMI kuendelea kung'ang'ania kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa ni matokeo yake ya kuendelea kujipanga kutibia uchaguzi, sisi Chadema hasa mkoa wa Mbeya hatutakubali. Mahali popote pale ambapo kama kuna mtu anafikiri anaweza kachezea hisia za watu ambao wanajiandaa kujiandikisha na kupiga kura, dakika za mwisho usimchague kiongozi anayemtaka, hatutakubaliana na mtu huyo. Aidha tugawane majengo ya serikali au wengine tufe tuwe hatupo kabisa, alafu tuone kama huo uchaguzi utafanyika. Hatutakubali mara hii, kwa sababu matendo ambayo yanaendelea hayaridhishi ndugu zangu, na hatucheki, tunaumia. Kama wenzetu leo wametekwa, tunajua hata sisi hatuko salama, siku moja tutatekwa. Ukiona muhimili wa haki wa bunge unakataa kujadili hoja ya utekaji wakati watu wanapotea, unaona kabisa kuna mzaa mkubwa sana. Sasa sisi hatuwezi kukubali. Hii ni nchi ambayo Mungu ametupa. Hatuna nchi ya kukimbilia zaidi ya Tanzania. Tutapigana kwenye nchi yetu wenyewe, hatutapigana kwa vita, tutapigana kuhakikisha tunalinda uchaguzi. Na leo tunatangaza operation maalum ambayo tutakwenda nayo ya K3, kujiandikisha, kupiga kura na kulinda kura. Tutatembea nayo kwenye majimbo, kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya kuhakikisha tunatoa elimu sahihi, maana tumeona tume ya uchaguzi ambayo ni TAMISEMI haina nia njema. Mpaka leo wanatangaza habari ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la kudumu BVR. Hakuna mahali popote ambapo wanatangaza tarehe ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ambalo ndio linampa sifa mpiga kura ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji na mtaa, ambalo zoezi hilo nchi nzima litafanyika kuanzia tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20. Hakuna mahali popote ambapo watu wanajua. Wanawasumbua watu akili zote nchi za watu, nchi nzima watu wanawaza habari ya kwamba daftari lilikuwa Mwanza, lilikuwa sijui Kagera, sijui leo liko Tarime. Daftari ambalo linapaswa kupigiwa promo kwa sasa ni daftari la kudumu la wakazi ambalo ndilo litawapa sifa wa Tanzania kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunakwenda kutangaza nyumba hadi nyumba. Tarehe ya kujiandikisha ikifika kwenye daftari la wakazi ni tarehe 11 mpaka 20. Hizo siku zote tutahakikisha tunapita, tunafanya matangazo ya kutosha, wananchi wajue haki yao ya msingi. Maana huu huni tumeuzoea. Mwaka 2019 walifanya hivyo, mwaka 2014 walifanya hivyo. Mtu ana kiparati cha kupigia kura cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anajua ana sifa za kwenda kumchagua nani? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huu wote na uhuni na ujanja ujanja unaofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakishirikiana na TAMISEMI hatutaukubali. Tunawatangazia wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, tarehe muhimu ya kuizingatia wote kwa pamoja ni tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20. Wote lazima wafike kwenye vituo kujiandikisha. Lakini ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kwa sababu wamekuwa hawajibu hoja, ni waoga kwa sababu hawatatui matatizo ya wananchi wa Tanzania. Tumepita kila mahali nchi hii, hasa katika mkoa wa Mbeya kuna matatizo ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali ndio wanasababisha. Leo nimeenda Mbarali, tumefanya mikutano. Kuna eneo kubwa ambalo serikali inang'ang'ania kuwapa wawekezaji wachache ambalo ni eneo muhimu la kilimo kwa ajili ya wakulima wa Mbarali, Watanzania maskini. Leo Watanzania kwenye ardhi ambayo Mungu aliwapa kama baraka, Chama cha Mapinduzi na serikali yake kinagawa bila aibu. Eneo la kilimo la Mbarali, Watanzania wa Mbarali na wenyewe ni watu wana haki ya kulima lile eneo. Tunaitaka serikali iachie mara moja na kuto kuwasumbua wakulima wa Mbarali, wapatiwe ardhi yao kwa ajili ya kilimo. Lakini pia tunaenda Chunya. Kuna maeneo mengi ndani ya taifa, lakini nazungumzia mkoa wa Mbeya. Chunya kuna eneo la uchimbaji linaitwa Gepu. Eneo lile lina wachimbaji takribani 10,000. Limezungukwa na kata 4. Ni eneo maalum la kiuchimbaji, liko katikati ya hizo kata, kata za Makongolosi, Matundasi, kata za Bwawani, Mkola, wote wanategemea hilo eneo la uchimbaji linaitwa Gepu. Cha ajabu, mkuu wa wilaya wa Chunya anaenda kuzuia lile eneo La uchimbaji, wachimbaji waondoke ili wampe mwekezaji mmoja. Sasa mamlaka ya mji mdogo Makongolosi, huu ni uonezi, watu wanaondolewa kwenye ardhi zao ambazo Mungu amewapa kama baraka, mnataka waende wapi? Taifa linatakiwa lijali ardhi, ndio rasilimali muhimu sana kwa wananchi, lakini ardhi yetu inagawiwa kwa wageni na sisi wazawa tunanyang'anywa ardhi zetu. Malengo makubwa ya Mwalimu Nyerere kuzuia haya madini yasichimbwe na wageni, wakati huu alitaka Watanzania tujitambue sasa, tuwe na uwezo wa kuyachimba wenyewe, lakini watu wa Chunya wananyang'anywa maeneo yao. Kwa pamoja na matatizo mengi ya serikali kupuuza kuwasikiliza wananchi, ndio sababu hawawezi kujiamini kwenda kwenye uchaguzi ulio huru na haki. Kwa sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya hatutakubaliana na uhuni wowote. Tumesema CCM na serikali ni majambazi, kwa sababu ni majambazi wa uchaguzi, kwa sababu wamejidhihirisha wenyewe kwa kauli za viongozi zinavyogongana. Licha ya kuwa rais ametengua uteuzi wa DC wa Longido, sisi tunaamini ule ni mkakati wa nchi nzima, maana wakuu wa wilaya wamepewa semina, watendaji wamepewa semina, na sisi tuna semina zetu za ama kufa au kupona, ili uchaguzi tuweze. Na mgombea yeyote ambaye anafikiri atakuwa muoga atuachie fomu yetu. Tunataka watu majasiri, viongozi majasiri ambao wanakwenda kuongoza haya mapambano, maana tunajua tunakwenda kupambana na dola na si vinginevyo. Na mara hii ama waamue huu uchaguzi ufanyike kwa ustaarabu au usifanyike kwa ustaarabu. Kutokumteua mgombea wa Chadema ni uhuni na sio ustaarabu. Wagombea wetu wana akili na tumejipanga kuandaa mawakili ambao watatoa semina kwa wagombea wa Chadema nchi nzima na hususan mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hatutegemei tena ule uhuni wa kijinga waliotumia uchaguzi uliopita wa kuengua wagombea wetu, safari utatumika. Hatutakubaliana. Kwa haya machache, kwa sababu leo tuna kikao kazi cha mkakati, niombe ndugu zangu waandishi wa habari niishie hapa. Tutaendelea na vikao kazi sasa hivi vya chama kuhakikisha tunajipanga kushinda uchaguzi huu kwa kishindo na si vinginevyo.